Kwanza tungeanza kuzungumzia kuhusiana na mchakato wa vazi la taifa. Ni moja kati ya ajenda ambayo imekuwa ni ya miaka mingi, kwa sababu hata mimi wakati nakuwa nilikuwa nasikia kuhusiana na vazi la taifa, vazi la taifa. Pengine tungeweza kujua hatima yake kuhusiana na vazi la taifa, kama serikali imefikia kwenye mchakato gani?
Kimsingi swala la vazi la taifa kwanza ni jambo la msingi, jambo la muhimu ambalo litaweza kututambulisha sisi ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi. Kwa hiyo hivi sasa wizara yangu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kimsingi swala hili lilifika hadi baraza la mawaziri na discussion ikawa inaendelea, na kule tulipewa maelekezo kwamba mwende mkaboreshe 1 2 3. Kwa hiyo ndio maana tunatumia neno sasa hivi tumeanza upya. Kamati mwezi uliopita takriban ilikuwa imekwenda Zanzibar kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, na wadau wengine wanalielewa, wengine wanauliza hili vazi mnataka sasa tuwe kama uniformu wote tufanane? Mnaposema vazi la taifa linakuwaje? Yaani inakuwa ni nguo moja wote linafanana au inakuwaje? Kwa hiyo watu wanatoa maoni mbalimbali. Wengine wanasema labda uchaguliwe tu mshono fulani, wengine wanasema labda ichaguliwe tu kitenge fulani, wengine wanasema labda iwe ni kanga fulani isiwe kama uniform. Kwa hiyo tupo kwenye hii hatua nzuri sana, na hivi karibuni kurugenzi ya masuala ya utamaduni haraka sana itaniletea ripoti kwamba baada ya maoni nini maoni ya wadau, na tumesema sasa tuwekeane pia deadline kwamba ifikapo lini tuone kwamba vazi tumelipata. Kwa hiyo tunayo kamati nzuri sana ambayo imekuwa ikikusanya maoni, imeshaenda Zanzibar na wadau wa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wataleta ripoti ili mchakato huu tuweze kuendeleza, lakini hatimaye kukamilisha.
Na pengine mmehusisha baadhi ya makabila kwa Tanzania.
Ndio, kimsingi hata makabila na machifu na wadau mbalimbali ni miongoni mwa vigezo vya wadau wa kuwashirikisha. Kwa hiyo hata makabila mbalimbali na yenyewe yameshirikishwa.